Leo nikupeleke katika nchi ya Rwanda na huku tunaenda hadi katika uwanja wa Amahoro Stadium. Ni moja kati ya viwanja ambavyo leo nimependa tuweze kuruka nao. Katika uwanja wa Amahoro Stadium, kwanza kabla ya yote, katika ile historia, ni moja kati ya viwanja ambavyo vina historia kubwa. Huu ni uwanja ambao kwa sasa umeweza kuboreshwa kwa sababu una vigezo vyote vya FIFA kuhold mechi kadha wa kadha. Sasa katika historia ya kiwanja hiki, kabla sijakupatia taarifa nyingi kuhusiana na uwanja huu, jinsi gani, jinsi ulivyo, maajabu yake, kitu ambacho kimenivutia mimi niweze kusogezea hapa. Tukianzia na historia yake ndio iliyonivutia. Kwanza, hapo awali uwanja huu ni wa tangu mwaka 1984 ambapo ulianza kujengwa mwaka 1984 na baadaye ulikamilika mwaka 1989, lakini mionekano ilikuwa ni ya zamani sana. Lakini uwanja huu bana ni moja kati ya viwanja ambavyo baadaye viliweza kubadilishwa na uwanja huu ulichaguliwa kuwa headquarters za United Nations Assistance Mission for Rwanda, UNAMIR. Hii ilikuwa ni moja kati ya sehemu ambapo kulikuwa na sehemu ya kutolea misaada, yani watu waweze kupata msaada, na hii ilitokana na vita ambavyo vilikuwa vinaendelea, machafuko ya kisiasa ambayo yalitokea kipindi hicho miaka hiyo ya 1993 kurudi nyuma. Umeona? Sasa mwaka 1994 ndipo rasmi baada ya vita zile za Wahutu pamoja na Watusi kuenea sana sana, watu wengi walikimbilia maeneo hayo kuweza kupata walau sehemu ya kuweza kutulia katika maeneo hayo, katika uwanja huu wa Amahoro Stadium. Kwanza kabla ya yote, Amahoro maana yake ni amani. Amahoro maana yake ni amani. Hapa kwa wale wanaotokea Kigoma watanielewa, na wale ambao wanatoka pembezoni mwa Bukoba kule sehemu gani ambazo zinakaribiana sana sana na Rwanda, Burundi, pamoja na bila kuacha watu wa Uganda. Nikisema Amahoro watanielewa watu wa Kigoma, watu wa Kibondo pale, nikisema Amahoro wananielewa. Sasa tuendelee, ambapo mara tu baada ya uwanja huu kuweza kujengwa, basi na vita, baada ya kuwepo vita ya Wahutu pamoja na Watusi, uwanja huu ulitumika kama miongoni mwa sehemu ambazo watu walitulia kuweza kupata baadhi ya chakula, kwa sababu uwanja ulichukua watu wengi sana ambao walikuwa maelfu walitulia hapo kuweza kusikilizia, kwa sababu kipindi hicho uwanja huu ulikuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo viliweza kutoa msaada. Sasa lengo la uwanja huu kuweza kufanyia maboresho, tunakuja kuanzia mwaka 2014, 15, 16, hapo tunarudi nyuma pia 2013, rudi nyuma na kuendelea. Sasa hapa huu ni mwaka 2024 ambapo tunaendelea 25, 26, 27. Uwanja huu hapo awali ulifanywa maboresho mwaka 2012, alafu baadaye ukawa ni moja kati ya viwanja vizuri sana, lakini baadaye uliweza kufanywa maboresho makubwa sana, ambao maboresho hayo ndiyo sasa leo nitayaongelea hapa. Hapo awali uwanja huu ulikuwa na uwezo wa kuhold zaidi ya watu 25,000 kipindi hicho kabisa. Ulikuwa ni mmoja wa uwanja ambao kutokana na historia yake, lakini mwisho wa siku uliweza kufanyiwa maboresho. Maboresho hayo yali involve vitu vingi sana kuweza kutengeneza uwanja wa kisasa, uwanja ambao ni wa kitofauti. Uwanja wa kitofauti ambao leo unazungumzia ni uwanja wa Amahoro Stadium, New Amahoro Stadium. Uwanja huu ambao ukijaribu kutazama ni uwanja wa kisasa. Ukifika katika yale maeneo unaweza kusema hii sio Afrika. Kwa sababu uwanja ule ukiwa muonekano wa nje au ukiwa uwanja ule aidha ni usiku taa zimewaka, basi unakuwa unang'aa sana, na hii ni kutokana na ubunifu waliotengeneza. Tukianzia nje ya uwanja, jinsi ulivyojengwa, umejengwa kisasa, yani kwa sayansi na teknolojia. Pia wamejaribu kutengeneza vitu ambavyo ni attractive sana, vinavyoupa muonekano uwanja huo uweze kumelemeta. Pia ukijaribu kutazama location ya uwanja huu ulipo, upo mjini kabisa, sehemu ambapo ukijaribu kutazama utapata kuona ni moja kati ya sehemu ambazo lazima ufike ukitembelea maeneo ya mjini, lazima ukatembelee pia maeneo hayo. Lakini sasa naomba tuweze kufungua mlango tuweze kuingia ndani katika uwanja wa Amahoro Stadium. Tukiingia ndani tutapata kuchambua uwanja huu jinsi gani ulivyo. Katika kuchambua uwanja huu, kwanza kitu ambacho tunaanza nacho ni kuanzia pichi. Pichi iliyotengenezwa pale ni moja kati ya pichi zenye viwango vikubwa sana. Kumbuka kama ni mfuatiliaji wa ligi mbalimbali unapata kuona basi moja kati ya nchi ya Rwanda huwa wanajitahidi sana kuweza kuboresha, kutengeneza vivutio vikubwa sana ambavyo vitawafanya watu waweze kutembelea nchi hiyo. Basi kama unavaa jezi ya Arsenal bila shaka unaona ile neno ambayo imeandikwa Visit Rwanda. Kwa hivyo twende tukatembelee Rwanda. Katika nchi ya Rwanda, katika uwanja wa Amahoro Stadium tupo ndani, usisahau tupo ndani. Ile picha ambayo tunazungumzia hapa ni moja kati ya picha za kisasa.
ambazo pichi hizi huwa zinatengenezewa pia na mfumo wa maji, yani pale ambapo kunatokea na aidha kuna issue yoyote unatakiwa kufanyiwa usafi uwanja nini, basi maji aidha mapumziko na nini, basi maji huwa yanapulizwa kama tulivyozoea katika michezo mbalimbali, kama mfuatiliaji wa ligi za huko Ulaya wapi na wapi. Na hii ni kwa sasa imeshaanza kuenea sana hapa Afrika katika viwanja vingi, basi huwa wanafungulia maji kuweza kufanyaje, kuziruanisha baadhi ya nyasi zile. Sasa mfumo wa maji uliowekwa ni wa kisasa sana zaidi zaidi, ambao unatoa maji mengi na kuhakikisha kwamba mambo yapo fresh kabisa. Kitu kingine ambacho tunakizungumzia hapa kuhusiana na Amahoro Stadium ambacho kipo katika uwanja ule Amahoro Stadium, upande wa pichi ilivyotengenezwa pia, ukiachana na michezo yani mpira, ule uwanja ulivyotengenezwa sio kwa ajili tu ya mpira. Kumbuka wameweza kutengeneza na sehemu za kukimbilia ambazo uwanja huu unaweza kuhosti pia michezo mbalimbali, hususan katika upande wa mbio, kukimbia mbio pia jaribu kutazama, ni miongoni mwa viwanja ambavyo pia vipo pale. Kama nilivyokujuza katika issue ya kubeba mashabiki ni 45,000. 45,000 ndio wanaoingia mashabiki. Sasa katika upande wa mashabiki katika uwanja huu wa Amahoro Stadium, watakapoingia basi watapata wasaa kuweza kuingia katika madaraja mbalimbali, daraja la kwanza, la pili, la tatu, halafu pia na kawaida pia. Sasa katika upande wa madaraja, ukijaribu kucheka katika huu uwanja ambao ni wa kisasa zaidi, uwanja huu bana ni moja kati ya viwanja ambavyo mimi nataka kuvikubali sana. Lakini kama ni mara yako kwanza kufika hapa Jisumbuko TV, bonyeza neno subscribe, alafu kisha kila siku nitakuwa nakudondoshia hapa viwanja mbalimbali uweze kuvitazama viwanja vizuri sana, viwanja ambavyo vikali katika nchi mbalimbali. Yani natoa zile top 10 ya viwanja, zile top viwanja, yani kiwanja kinachoongoza kwa nchi nyingi za Afrika ni uwanja gani ambao unaongozwa. Pia nikupatia historia ya uwanja huo jinsi gani ilivyo, picha zake, unapata kutazama uwanja huo jinsi gani ambavyo ulivyo. Katika uwanja huu wa Amahoro Stadium kuna viti ambavyo vimetengenezwa. Viti hivyo vimetengenezwa na vipo vizuri sana. Ukijaribu kutazama vile viti, ni viti vizuri sana ambavyo vinakupa yani ukikaa pale basi unajua kabisa hapa nimeingia. Usisahau pia uwanja huu pia huwa ni moja kati ya viwanja ambavyo vinaingiza mapato mengi sana, vinaingizia mapato serikali. Kutokana na kiwanja hiki pia katika vilabu mbalimbali ambavyo pia vinakuwa vinacheza pale. Kumbuka katika upande wa tasnia ya soka nchini Rwanda, tunapata kuona kama viwanja kama vile Lions, kuna vilabu kama vile Lion Sport, APR ni moja kati ya vilabu ambavyo vinafahamika sana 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 kiundani zaidi. Ni vilabu ambavyo kwa Tanzania hapa tumeviona sana vinakuja hata misimu kadha wa kadha, pia tunapata kuona vimekuwa ikiingia katika ikishiriki katika upande wa Mapinduzi Cup. Pia ukiachana na Mapinduzi Cup tunapata kuona ikishiriki pia klabu bingwa pia ambayo imepata wasaa kuweza kuja Tanzania aweza kucheza na vilabu mbalimbali kama Azam pamoja na vilabu mbalimbali, bila kuwasahau Lion Sport. Lion Sport miongoni mwa vilabu ambavyo pia vipo huko nchini Rwanda. Katika uwanja huu ni miongoni mwa viwanja kama nilivyokujuza vizuri sana ambavyo leo nimekuona niweze kukujuza kupatia taarifa zake. Hivyo basi niseme sina ziada, tukutane labda na saa nyingine. Asante kwa kuwa na mimi.